Hi guys, good morning and how are you? Leo sikutaka kumake any video, nilikuwa nimechukua break. Nilikuwa nataka kuchukua break ya 3 days before making any other analysis. But kitu kimenifanya nikuja hapa ni kimoja, na nimeona Dangulo poisoned. Hata sijasikiza hiyo audio, hiyo nini video sija watch. And then nikaona pia nini title kwa kina Chisaka inasema how Chief and Amos planning to poison Dangulo na Chisaka na Ibra. And then nikaanza kujiuliza kwani huyu tena amekatwa kichwa tena amerudi. And then suddenly nikaona kwa Emma Dangulo amepoisoniwa na watoto wa Mama Marindi. So listen to me. Mimi si mtu tu anapayuka payuka tu. Huwa mambo ingine huwa anatumiwa na Mungu kuyasema. Na mambo mengine si ya kuchukulia tu mzaha. You know, when you analyze, other things are prophetic. And other things is the thing to make you kufafanulia mambo uweze kuyajua kwa upana. Sasa nyinyi fani wa Dangulo na fani wangu, kuna video nilitoa Dangulo bado akiwa amefanyiwa wazimu, akiwa bado kule Mombasa, si ndio? Na hiyo video nilisema hawa watoto wa Marindi warudishwe, warudishiwe mama yao. We need Dangulo. Hawa watoto hawana maana kwa maisha yetu. I said that. Sitaki kuweza nini juu sina hiyo time ya kwenda kuweka hiyo video ile ambaye nilitoa na nikasema hivyo. Dangulo bado alikuwa amefanya wazimu, maybe ameona hiyo video ama labda hakuona. Steve aliona. And nikawa nimesema tena vizuri sana, if ni watoto wake anataka arudishiwe, arudishiwe. Hawana maana. I'm telling you. Mumechukua muda mkawaacha, and then kuna video ingine pia nilitoa na nikasema huyu atasababisha maafa mengi kwenyu na pia hata watoto ambaye mume rescue. Yani kila kitu itakuwa like waste. I'm not praying that to happen, but I am speaking always through the help of God. Nilisema hivyo. Haya, Steve akakuja akasema ati hao watoto hawawezi wakapewana, manake hata wakipeana bado Dangulo atauliwa. But mimi nilisema peaneni hawa watoto. Na saa hiyo bado Dangulo alikuwa amefanya wazimu. Later on ndio hiyo tukaonyeshwa kwa hidden camera, Chantel huyu mtoto wa Marindi mmoja akimchapa Emma. Nilikuwa bado nimesema hapo nyuma, peaneni hawa watoto, hana maana. Wengine waliniunga mkono wakasema it is true, hawana maana, wapeanwe. Na mtu akoti hiyo word nilisema. I know I have people who always see my comment analysis and they know kuna watu ambao huwa wanaweka hiyo kitu kwa mafikira wanaikumbuka. Now amempoison ni Dangulo. Hayo ni mambo ingine inapangwa kule. Na nilipokuwa ninayasema haya, nilikuwa hata hiyo video mkiangalia, nilikuwa niko na mahasira sana. Na nikasema wapeane, wapeane, let them go. Na nikasema let them go. We need Dangulo back. That is what I said. But now look at what is now happening.
Huyu mtoto tulisikia jana huwa anatoka kila saa 9 usiku anaenda na security wa pale mlangoni. One thing kila mtu amekuja kuelewa, hawa watu si watu, ni maspirit, and they can finish you one by one. I don't pray it to happen. We have prayed very much and we pray always for the protection. But there is things the people we are talking to, they have to listen to us or they have not to listen to us. Kila mimi jambo nikilisema, si huwa silisemu mtu afanye vile nataka, huwa nalisemaga like my opinion and your opinion matter most than me. Dangulo alikuja akatoka kule, alijikomboa kutoka kule kwa wazimu. Now he's okay. Ameanza sasa shughuli za kunini kurescue watoto kutoka Mombasa kuleta Nairobi. Ndio huyo sasa alikuwa arudi leo Mombasa, ndio huyo amekuwa poisoned. Sasa ako hospitalini. Okay? Na labda kule hospitalini, these people are spirit. Wanaweza wakamfuta na maspiriti zao kule hospitalini. I'm sorry I'm saying this, but sometimes I say thing, ndio mkiona hii video later, then you understand what I'm trying to say or what I was trying to say. Pole, niko na homa kidogo. Sasa Dangulo ako hospitalini. Masai mdogo nilisikia jana, hata by the way nilisikia usiku sana nikiwa bado nimechoka sana, nilikuwa night shift. Ati anapitia hali ngumu sana ya mateso na nini na nini. Okay? Huyo sasa naye ni nani anaitwa Steve. Alisema anarudi Mombasa leo ama alirudi usiku juu ya wale wengi watoto wengine. Na pia wanataka kushughulikia Masai mdogo. Me what I know, Masai mdogo he is already rescued in Jesus name. But what now I fear most, pia Steve alisema anataka kuretire akae the normal life, right? Haya, huyu naye ni Masai mdogo ndio ule ako kule. Na huyu ni Dangulo amekuwa poisoned. We hope he will be okay and we pray for that. Hawa wanawindwa usiku na mchana, right? Wanawindwa usiku na mchana. It is actually very crazy. Everything is just crazy everywhere. Now, nilisema hiyo video I think it is 3 weeks ago or even more. Kasema hawa watoto hawana maana, warudishwe. Sasa wacheni niwaambie kitu moja. Amos babu yao na mama yao ambaye ni Fatima. How do you know watoto hawa wamekingwa sasa? Mkijaribu sahi hata kuwaondoa wanarudi kispirit. Juu ile wakati kama mungewatoa hiyo siku hawajakingwa, watoke tu waende waondoke. I'm telling you, wacheni niwaambie. Mama yao na babu yao wanaua watu usiku na mchana. Tena hata life kwa kama hata wanakunywa damu. Hawa watoto hata kama mlisema wanaweza badilika, I don't believe in that. Hata kama Emma ni dada, alikuwa dada ya mama wa Malindi na yeye ni mwokofu. Mama wa Malindi anamuitaka mama wa Yesu. Pia Njeri anaweza kuwa mama wa Yesu. But for now, nobody who know what can be initiated, even the one we are calling Mama wa Yesu, Njeri, and the other girl who called who? Chantel. And nobody who know what Mama wa Yesu ambaye ni Emma, what she can be initiated. I believe she's not going to be initiated by them because her faith is high.
But we never know. Leo nimeona brother ya Emma. Sijasikiza hiyo audio, sijasikiza hiyo watch, hata sija watch juu sijakuwa na time. Now I'm asking. This thing are getting tough. And Team Dangulo, you have to wake up. Dangulo, I remember hata kabla haujakamatwa na Mama wa Malindi ukafanyiwa simu. God kept, Mungu aliweka kitu kwa roho yangu. Na hiyo usiku nilikuwa na kuombea nikisema, Dangulo, where you are laying, rise up in the mighty name of Jesus. Nilikuombea usiku nikizunguka kwa nyumba yote, kazunguka nikiomba, kasikia machozi inanitoka. And then the next day ndio tulisikia ati Dangulo amepotea. Then the evening tukasikia umejitokelezea, sijui ulikuwa umeenda kuweka kamera. Then 3 days later ndio huyo umekuwa wazimu. So kuna mambo ingine naweza kuwa nikisema hapa hivi sipayuki. Mambo ingine huwa ninayasema hapa hivi inaweza katimia very quickly, na mengine mnayaona kama vile masiku zinaenda. Hata Senior David kutoka niingia kwa maisha yake mwezi wa 6, mambo mengi nimemwambia na imetimia. Nashukuru Mungu. Sometimes he listen to me and sometimes he don't. But me, I blame nobody. And also, I thank Dangulo. Sometimes he listen to me, but sometimes he don't. I don't blame you, Dangulo. I know mlisema hawa watoto wanaweza ombewa wabadilike. Wengine wanasema ni maspirit wameruhusiwa. Hamjui hizo maspirit wameruhusiwa ndizo zitawamaliza? Hamjui? Actually jana niliongea na one of the lady or was it a man or wherever. And I said it was on WhatsApp. Nikawaambia huyu mtoto atamaliza mpaka hao watoto 200. Wanaweza enda tu hivyo, mstukie tu nyumba iko empty. Ama mstukie, hey, watoto wameenda wako wapi? Wameenda hivi. Mtakuwa mnafanya kazi ya bure kweli? Tafadhalini kuweni wa makini. Najua mimi huwa sipendi niseme kitu ambao kitaudhi mtu ama kitu ambacho kitakufanya ulie. Nasemaga kitu ambaye kutoka kwa hati yangu nikiwa na upendo mwingi sana. 'Cause I wish you the best. And now huyo ni Dangulo. Hali yake nimesikia ikuwa 50-50 kama Emma vile amesema. And what next? Mambo mengi itatendeka. Na niliwaambia exactly wenye wananifuataga. Wakati Dangulo alipotoka kule kwa wazimu, wakati alitoka kule, wakati alikuwa amefanyiwa wazimu, kuna video nilitoa na nikasema now the battle have started. Nilisema now the battle have started if you all listen to me. Ni vile sina muda, ninge drag hizo video moja kwa moja hivi vile huwa ninafanya. But hiyo editing it take a lot of time and that is the time I don't have. Kama nilikuwa nimesema nichukue off ya 3 days, it is because I know what I'm doing. It is because I know it will take time. But hii kitu imenifanya nisichukue hiyo off. I have just to speak because I have a platform. And I love these young men. They are doing very good job. Now, huyo ni Amos ameamka. Nao anawapangia makubwa. Wameungana na shetani mwingine chief. Waende Tanzania, wafanye vitu vyao. So hii vita ni spiritual. Si physically. Yule hata muende mumushike kwa shimo bado atafufuka. Na ndio maana mliona hata wakati nilisikia Amos tena amekatwa kichwa, sikukuja kuanalyze. Because I waited to see. Because I knew this man he's now a spirit. Hata mumuchome na moto bado atafufuka. Unaweza stukia hata kinyambizi amekuja back. Lakini yule maybe 50-50, maanake alikuwa tayari yako wazimu, hawezi akaita mizimu yake.
Na kitu moja naweza ambia Chisaka hata na hao wengine, unaona wakati mnataka kunini kufanyia huu mtu ile physically ile kuchinja ama vitu kama hizo, juu hawa watu wakati unawapea muda ya kuanza kuongea, kwa ile muda tu ya kuongea, hapo ndio na yeye anaita mizimu yake. Hawa watu ni wale watu yani ukiwaona wako pale, if you have the gun ama uko na mishare mara moja, manake hatakuwa na muda wa kujibishana na wewe, hatakuwa na muda hata wa kujua chenye kinatendeka, lakini muda wa kwenda kujibisana sijui nini, unajua sijui nini, nataka kununua hawa watoto. I know you guys are doing fantastic job Chisaka, congratulations. But I'm trying to say these people sahi tumejua ni mizimu, si watu. Eh? Ni watu ambaye you don't even go and talk like 10 word or 21, 20 word. Manake I think you spoke with them about like almost 10 15 minutes. Huyu mtu wakati unaongea naye kuna misimu yake naye inaendelea kumwambia mama vitu, and then anaendelea kuwaita. Wewe unasikia mpaka hata wakati mnamchinja, mlikuwa mnachinja misimu mkidhania ni yeye. Juu already wakati wa kubishana na wakati ule tena mlimweka chini, mnaita Dangulo pale hivyo. Saa hizo yeye alijua sasa yake kwisha. Wakati huo sasa mnasema shika hapa, shika hapa, leta hiyo kisu, leta nini. Saa hizo sasa alikuwa already anaita mizimu yake, maanake already alijua hapa ni kuenda. Akawawekea misimu mchinje, ndio anajua then you will not know kama ni yeye ama si yeye. So mimi kitu naweza waambia sahii sasa hii ni vita ambazo zinaitwa spiritually warfare. Either mchukue Apostle Elijah ama Apostle Joshua, kwa sababu nao hii vita si hivi hivi, si vita hata ya kwenda na mishare, hata mkuwe na mishare, mkuwe na mapisto, haiwezekani. Hii sasa ni vita ya kwenda mumejihami kiroho na upanga wa Mungu, manake that is what will defeat them. Saizi umesikia mpaka wameungana na Queen wa Murang'a, and you know what she is capable to do. So mimi nawaombea kabisa kabisa. So hawa watoto wa Mama Malindi nilisema rudisheni. Sasa sijui mtafanya aje, manake already hawa ni watoto ambayo sahii wamegangwa, wamewekewa mizimu. Mnaweza dhania mko nao pale, labda walishaenda kitambo, labda mko na tu na mizimu huko kwa hiyo room. I'm telling you, don't joke. Eh? Labda ni mizimu tu mnaona watu hapo kwa nyumba, na ndio mnaona hata Angelica amefanywa suzu. Yeye akiambiwa hivi na dada yake anafanya, akiambiwa hivi anafanya. Ulisikia jana Jerry na Chantel aliambia huyu, we tunaenda kesho, leo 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 tunaenda kesho. Kesho ni gani? Ni leo ama nini? Unaona? So kama alienda nje na wakarudi na Amos. Now your guess is good as mine. Mi huwa sipayuki. Na mimi nilisema sipendi mtu nikosane na yeye kwa maneno yangu. Lakini maneno yangu nataka inakujenga wewe, ama mimi nasema maneno ya ukweli. Si maneno ya kuwekea lipstick ndio ni uonekane mzuri. Si maneno ya kukunini ya kukufanya wewe ulie ama usikie vibaya. Manake what you guys are doing I cannot do. And what you people are going through, nobody else who know the whatever you people mnaenda through. Ni vitu ngumu sana. Sasa hizi Dangulo, ukuwe salama kwa jina la Yesu. But remember, kama uliwatch hiyo video wakati ulitoka kule na Mama Malindi, wakati ulikuwa umekuwa wazimu, maanake ndio nilitoa hiyo video. Nikasema hawa watoto hawana maana kabisa kwa maisha yetu. So kama hauku watch na kina nani Steve hawakukwambia, but walikwambia, I know that. Kwa sababu kuna comment zilikuwa huku Hata kwako watu wanasema vile Malaika alikuwa amesema watoto hawa hawana maana, lakini nyinyi mnasema wataombewa. Unajua watu ni tofauti. Unajua maoni yako ni maoni yetu, maoni yangu ni maoni yenu. Are you getting? Na mimi nikisema hivyo kabisa kabisa sina ubaya, kabisa sina ubaya hata kidogo. Ninawawishianga always the best. Always the best. Na kuna hata mahali nilisema mimi ninasema hivyo si kwa sababu ninachukia watoto, napenda watoto sana. Mimi mkiniona hivi ni mama, nimelea watoto wa mayatima wengi sana. Saizi mimi ni mama ya watoto wengi na inaitwa waje, grandmother wa watoto wengi ambaye mimi mwenyewe nimelea kwa haso yangu. Saizi wengine ni wakubwa, wamesaa, wako nini. Unasikia mtu ananiita na ananiambia shosho. Are you getting? Juu ninapenda watoto sana. So si kwamba hawa watoto siwapendi, lakini hii ni misimu mumewekewa pale. Eh? Nikiwaambia kitu, mi siwaambii kwa ubaya. Anyway, ni maoni yangu, it is my analysis, it is my reaction, and if it is not enough. Hata nilikuwa nasema hii video sitatoa, nita repost ile video nilikuwa nimeitoa. But nikasema wacha tu niketi tu chini kabla sijakuwa busy during the day and nitoe hii video. So what I would like to say ni maombi pia, na kama mnaweza chukueni Apostle Joshua ama Apostle Elijah, and your life will be safe, your life will be in a good hand. Manake hawa hivi lazima wauliwe spiritually. Okay? Lazima wauliwe spiritually, not physically. Mnaelewa? Eh? Mnaelewa eh? Nawapenda sana na Walombotof. May God protect Danguro, protect Steve, protect Masai Mrefu, Masai Mrefu, hata mdogo amprotect kama bado ako hai. Mimi naamini bado hata akitoka mahali anatoka mahali anatezwa bado atakuwa vizuri kwa jina la Yesu. God protect Emma na usife moyo. Juu hata kuhama kwako hakutakusaidia. Afadhali tu ukae hapo hivyo, cause the thing that are going to happen very soon, they are crazy. They will be like a breaking news. Na mimi sisemi it happen, I'm praying to God. Sahi Emma, I know you are a prayerful woman. What you have to do, not only to say that you will hama. Kneel down, even if it is fasting. Usijari kutupa kilo za mwili. Ukimwomba Mola, piga magoti yako hata kama utaenda siku 7 bila kukula. Mimi mwenyewe huwa nachukua maombi ya siku nyingi sana nikiwaombea watu ambaye mimi siwajui, watu ambaye sijawahi kutana na wao, watu ambaye sijawahi hata kaa meza moja tule na wao. Sasa Emma, wale ni watu ambao umekaa pamoja nao sasa hivi, umekaa pamoja na wao, wameprotect life yako, wakaitoa Nyeri, wakakuweka mahali safe. Now it is not your time to toroka. It is your time to kneel down, even if it will cost you fasting the whole month. God will see your people through. And God will see the kids you people have rescued through. It is not time for you kusema utoroke uende hata Turkana. Juu hata huko Turkana unaweza ukapatwa. Okay? Mna Walombotof, mkuwe na siku njema na mubarikiwe sana, na tuendelee tu kuomba, ni maombi tu. Bye bye na Walombotof.